Kupitia serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maneno haya ni kama tumeanza kuyapunguza punguza na labda hivi karibuni tutayafuta kabisa, kwa sababu tulichogundua pamoja na hali ya hewa iliyopo, lakini ziko teknolojia, yako maarifa ambayo yanaweza kupelekea tukasahau historia ya ukame. Na kazi hiyo tumeanza kuiona ikifanywa kwa utashi mkubwa na serikali kupitia Wizara ya Kilimo ya kuchimba mabwawa katika mkoa wa Dodoma, lakini ya kuweka visima mikoa yote miwili Singida na Dodoma, kanda ya kati na labda Tanzania nzima. Na hali hiyo imepelekea Dodoma sasa kuanza kuwa na mboga kila wakati, kuanza na kulima mahindi mara mbili mara tatu kwa mwaka, alizeti mara mbili kwa mwaka, na mazao mengi ambayo tulikuwa tunafikiri hayastawi Dodoma, sasa hivi tunaona yanaweza kustawi kwa sababu ya upatikanaji wa maji. Kumbe mvua ipo inaonyesha miezi miwili inaweza ikakingwa na mabwawa yakajaa. Kumbe chini ukichimba kidogo yako maji ambayo yanapandishwa juu na wananchi wanamwagilia. Kwa sasa hivi baada ya kupata teknolojia hizo toka serikalini na Dodoma miradi mingi imeanzishwa na mikubwa ya umwagiliaji, imepelekea sasa kuwa ni njia au teknolojia ambayo inatusaidia kujihami au kuchukua tahadhari juu ya hali ya hewa ambayo tuliamini kuwa haiwezi kubadilika zamani, lakini sasa hivi imeonekana kumbe hakuna kitu cha kudumu, inabadilika. Na ndio maana na Dodoma na Singida tumeungana na Mheshimiwa Rais sasa hivi kusema Dodoma Italisha Tanzania, Dodoma Italisha Afrika, kwa sababu tunao uhakika wa kuzalisha kwa ajili ya upatikanaji wa maji ya mwaka mzima kupitia mabwawa na visima. Lakini pia niendelee kuwashukuru sana wenzetu Wizara ya Kilimo kwa ushirikiano mkubwa ambao wanatupa katika mikoa hii miwili, hususan Dodoma. Ukienda pale Nane Nane unaona kumejengwa kisasa. Hela zile zimepatikana kupitia Wizara ya Kilimo. Majengo yale yanategemea kufanya kazi kwa mwaka mzima, sio tu wakati wa Nane Nane. Na katika mwaka mzima itakuwa ni kutoa elimu mbalimbali, mafunzo kwa wakulima waweze kupata teknolojia mahususi hizo ambazo zitawafanya waongeze tija katika uzalishaji, wajue kulima mwaka mzima zaidi ya mara moja kwa mwaka, na elimu nyingine nyingi kwa upana wake. Tumeona wanajenga maduka pale, wanatuambia milango ile yote itakuwa ni habari za kilimo tu, mambo yanayohusiana na kilimo, mifugo na uvuvi. Kwa hiyo hayo yatafanya wakulima, wafugaji na wavuvi wapate elimu na teknolojia mpya mwaka mzima. Kwa hiyo maonyesho haya ni chachu tu ambayo inakuja kwa mara moja, lakini wakati wote uwanja ule utaendelea kutumika kwa ajili ya kutoa elimu hiyo. Asante.